Naam, kama ilivyo ada, The Flash hewani, tukikuletea habari mbalimbali za moto zitakazokufurahisha, lakini zitakazokuelimisha pia, lakini mbali ya kukuelimisha zitakujenga namna moja au nyingine, na zitakusaidia katika safari yako ya kukua kimaisha na kiimani. Majina yangu mimi bwana naitwa Glauben Clement. Sipo peke yangu, nipo na ndugu yangu hapa.
Naitwa Evans Kazi.
Yes, na kama hujasubscribe ndo mara yako ya kwanza unatusikia, tafadhali subscribe hapo juu, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment. Karibu Kijiweni tukuhabarishe yaliyotokea hapa nchini, nje ya nchi, lakini pia katika tasnia ya gospel na katika maisha ya kwetu ya kila siku ya kawaida. Karibu sana.
Lipo jambo ambalo leo Kijiweni nalisogeza kwako Glauben pamoja na wadau ambao wanatusikiliza.
Yeah.
Ni kuhusiana na namna ambavyo waimbaji wa nyimbo za Injili, sawa, wamekuwa wakipitia katika mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Na moja kati ya jambo kubwa ambalo limekuwa likiwaumiza sana ni pale ambapo hatimiliki za nyimbo zao zinapokuwa zinatapeliwa, kudhulumiwa na baadhi ya watu ambao kidogo tuseme au sana wamekuwa wamewazidi kiupeo, hasa katika masuala mazima ya kimtandao.
Yani wajanja wajanja fulani.
Wajanja wajanja, sawa. Sasa tumezoea kusikia jambo kama hili ama masuala kama haya kwa upande wa pili, waimbaji ambao wanaimba muziki wa secular kwamba wanaibiwa kazi zao ama nyimbo zao zinashushwa kwenye YouTube channel zao, wakati mwingine wanahakiwa accounts za mitandao yao ya kijamii pamoja na hizo accounts za kusambaza nyimbo na kadhalika.
Account.
Lakini hili hatukuwahi kulisikia kwenye upande wa gospel mara nyingi, lakini ni jambo ambalo lipo na kiukweli linaishi.
Yeah, gospel.
Lakini tu ni kwa sababu pengine waimbaji wa nyimbo za Injili hawa come out kusema kwamba wanapitia ABC kwenye huduma yao ya muziki wa Injili, sawa.
Yeah. Ndio.
Sasa siku ya jana mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania ambaye kwa hivi sasa amehudumu kwa takriban kama miaka na miaka, anaitwa Joshua Mlelwa.
Ah, Joshua yule Bambam yule.
Wengi, yes. Bamba, bam, yule Bambam wa Kijitonyama.
Ah, okay. Bambam. Ni noma sana.
Wengi walimfahamu huko, lakini baadaye akaja kuwa mwimbaji binafsi.
Okay.
Ameweka wazi jana kupitia Instagram page yake kwamba ana changamoto anaipitia, na hiyo changamoto ni ya kuibiwa ama kutapeliwa haki miliki ya nyimbo zake ambazo amewahi kuzifanya kipindi cha nyuma. Umeelewa vizuri? Yes, baadhi ya nyimbo zake ambazo zilipendwa, zilisikika, zikampa umaarufu, zikamtengenezea jina, na pengine zimemtengenezea heshima kubwa sana kwenye career yake ya muziki wa Injili, kwa sababu mpaka sasa hivi tukizungumza kwa habari ya Joshua Mlelwa tunazungumza kuhusiana na legend, miongoni mwa watu ambao pengine wana mchango mkubwa kwenye kuchonga barabara nzuri ya muziki wa Injili ambao sasa hivi tunausikia.
Yeah. Na tunaufurahia.
Umeelewa? Yes. Sasa yeye anasema ametapeliwa hakimiliki za nyimbo zake.
Okay.
Yes, na watu ambao wengine amewafahamu baada ya kuanza kufuatilia na wengine hawafahamu kabisa. Nini ambacho kimetokea ni kwamba baadhi ya nyimbo zake zipo kwenye account ama kwenye channel, sawa, za watu wengine. Anavyoenda kuwasiliana nao kwamba jamani, sasa nyimbo zangu hizi ni zangu, ila mmenitangulia kuziweka kwenye mitandao ya kijamii, naziomba, umeelewa vizuri, naziomba ili niziweke kwenye akaunti ya kwangu, au watu wanakuwa hawakubaliani naye.
Kwenye mitandao. Ya kwangu.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba zile zile kazi zake akiziweka kwenye akaunti yake anapigwa copyright kama ni mwizi, wakati yeye ndo mmiliki halali wa kazi zake.
Okay.
Sasa kwa sababu ya Glauben kidogo una utaalamu wa masuala ya kimitandao ya kidigitali, hasa kwenye masuala ya kudistribute music kwenye digital platform mbalimbali, hasa hii maarufu ya YouTube, unaweza ukatupitisha huko.
Ya kidigitali. Yeah.
Hii inakuwaje?
Okay. Kwanza mimi ni kama mdau wa sanaa ya mziki, Lakini pia kama mdau
wa huduma ya muziki wa Injili.
No, sanaa ya muziki totally.
Okay. Sawa.
Lakini nasema tena kama mdau, si ndio? Wa tasnia ya muziki wa Injili.
Wa Injili.
Yes. Kwa hiyo hapo tunaongelea general, kwa sababu kuna mtu mwingine anatusikiza sio afanye gospel.
Yes.
Anafanya tu labda secular au anafanya tu hizo muziki mingine. Unaona? Namshukuru Joshua Mlelwa kwa kutoka hadharani na kuongea changamoto ambayo imempata. My brother, kama unatusikia, bwana, pole sana. Na haki zako zipo na utazipata. Unaona? Kwa sababu kuna njia mahususi ambazo unatakiwa uzifanye. Lakini sasa kwa wengine, unajua unapokuwa unafanya kazi yako hii, especially ya muziki, unajua hakimiliki ni ya sio muimbaji, ni ya yule mtunzi aliyeandika. Yule aliyekuwa na revelation, huyo ndo mwenye hakimiliki ya kwanza. Hakimiliki ya pili ni kwa mtu aliyeimba sasa. Hakimiliki ya tatu ni kwa mwanamuziki aliyecompose ala ya muziki.
Sawa.
Hakimiliki ya nne kaka ni kwa mtu aliyefanya kazi ya studio, yani producer. Unaona? Kwa hiyo sasa hao watu wote wana haki, unaona, katika haya mambo. Lakini when it comes sasa kwa issue kama iliyompata our brother Joshua, nafikiri kuna vyombo ambavyo vinasimamia maslahi ya waimbaji, hatuwezi tukasema wasanii kwa sababu wanakataa kuitwa wasanii, ila wanafanya kazi za sanaa, mind you. Kwa hiyo mtu anayefanya kazi ya sanaa ni msanii. Kuna vyombo ambavyo vinahusika na haki, wanaweza kavi approach, wakamsaidia, lakini pia kuna ma specialist wapo, unaona? Wapo watu wengi wana deal na hizo mambo na wanaweza wakamsaidia kwa ukaribu, lakini anatakiwa awe mvumilivu anapoanza huu mchakato, kwa sababu huu mchakato upo tricky kidogo.
Okay.
Kwa sababu kila kitu ambacho kipo registered au ambacho kimepandishwa automatically mfumo, si ndio? Tunasema let's say labda tutumie mfumo mmoja, labda Google, si ndio? Google tayari wamerecognize na wameisha sajili kama ni Evans umepandisha, afu nyimbo ni ya kwangu, umepandisha wewe miaka 4 iliyopita, umesign document za Google na nini na nini ambazo ni soft. Google wana recognize Evans, lakini hata ni recognize mimi mwenye wimbo miaka 5 mbele au 10, nikaja mimi nikapandisha tena mimi ambaye sasa ndo hasa Glauben nimeimba, nimefanya kila kitu. Google hawata ni recognize mimi. Unaona, mfumo una recognize yule mtu wa kwanza kabisa.
Okay.
Ndio maana unaona hapo kuna kesi anasema amepigwa copyright. Unaona? Lakini kuna namna sasa ya kuclaim. Unaona, hapo ndipo ambapo anatakiwa kukutana na wataalamu ambao wataclaim nini kwamba hii bwana ni mali ya Joshua, sio ya huyu, Yes.
ya Joshua, na sio ya ABC ambaye ametangulia kuweka kwenye YouTube.
Kwa hiyo sasa Google wenyewe wataanza kufanya nini? Trace back. Watakuwa wanafuatilia sasa kwa Joshua na kwa mtu huyo mwingine, ambapo hivi yani sio Joshua tu, ni watu wengi. Unakuta wimbo umekuwa uploaded na mtu mwingine ambaye labda okay, nakutolea Evans kwa sababu nipo na wewe hapa. Evans umeimba, alafu kuna kamtu tu labda huko, labda jamaa anaitwa labda Paul huko Lwandiko, ameupload manyimbo kibao ya Evans, unaona? Sasa Evans hana pa kusemea, hajui nini cha kufanya, unaona? Lakini yeye anafurahi kwa sababu nyimbo zangu zipo mtandaoni bwana. Mtandaoni umeweka wewe. Umeona? Nini mapato anapata mtu mwingine huko. Umeona? So brother Joshua, na kushauri na waimbaji wengine watafuteni ma expertise. Kama hamwajui, unaweza ukaweka comment yako hapo tukakusaidia kuambia huyu atakufaa kukusaidia kwenye hiyo issue na utakuwa sorted.
Sawa, kitu kingine ambacho mimi naweza nikakitazama katika jicho la utofauti, Ni namna ambavyo waimbaji wa nyimbo za Injili wapo nyuma kidogo, hasa yanapokuja masuala kama haya ya kuwekeza nguvu kubwa kwenye kudistribute kazi zao, kwenye kutumia mitandao ya kijamii ipasavyo. Nadhani kuna shule inahitajika kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu wengi mi naona wanafanya nyimbo ama wanaimba wanafanyaje, lakini issue ya mitandao na namna sahihi ya kutumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili yao inawafikia watu wengi kwa njia ya mtandao ni kitu ambacho kipo nyuma sana. Na hii ndio inapelekea kufika huko, kwa sababu kutokuwa kwa ufahamu kwamba YouTube sawa ina uwezo wa kukutengenezea faida baadaye ndio ilisababisha labda pengine Brother Joshua Mlelwa kupuuzia kwa wakati ule. Na wakati huu sasa watu wanamwambia unajua hizo nyimbo zako pengine zingekuwa YouTube zingekuwa na mamilioni ya pesa, ndio anastuka sasa. Kumbe ni kwa sababu tu alishindwa kujua kitu sahihi kwa wakati sahihi na alishindwa kukifanya kwa wakati huo, ambao pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Kiukweli YouTube inalipa vizuri, hasa kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye masuala ya digital. Tukiwa tunazungumza waimbaji wakubwa kama Joshua Mlelwa ambaye alikuwa na influence kubwa, sasa hivi angekuwa ananufaika kwa jasho lake. Na moja kati ya kauli ambayo jana amezungumza, amesema jasho la mtu halina vitamin
Halina glucose.
halina glucose. Kwa hiyo watu ambao wamefanya hivyo kwake, mi naomba kama wanatusikiliza wafanye hisani kumsaidia, kwa sababu kiukweli ni miongoni mwa waimbaji ambao mwimbaji ambaye amepambana sana sana, na kwa nyakati zile najua kila kitu kilikuwa kigumu. Kutoka nyumbani kwenda studio ilikuwa changamoto, lakini studio pia zilikuwa chache, mazingira yalikuwa magumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinauma, lakini waimbaji sasa ambao hawajakutana na kitu kama hicho wastuke, waone kwamba ipo sababu ya kuwekeza nguvu zao pia kufahamu, kuwa na elimu haswa ya kutumia na kuendesha mitandao hiyo ya kijamii ambayo kimsingi ina manufaa kwenye maisha yao kwa sasa na kwa baadaye.
Okay, mbali na kujua hayo yote, lakini Bwana Evans, unajua wanasema hivi, ukiona Waswahili hao mwenzako amenyolewa zako tia maji.
Sawa.
Lakini sio hivyo. Sasa hivi vijana wanasema ukiona mwenzako ananyolewa, chagua style yako utanyolewa vipi pia.
Okay.
Kwa sababu mistakes tunafanya nyingi, lakini njia za kuamka pia ni tofauti.
Okay.
So Wakristo tuamke, tuwe wajanja kidogo.
Sawa.
Dunia hii Mungu anasema nimekupa dunia, mali na vyote hivi uvitawale, uvimiliki, ni vyako.
Sahihi.
So sio vya watu fulani wala nini, ni vya kwetu. Kwa hiyo tuamke, tusio wavivu wa kusoma. Unajua unapokuwa mvivu wa kusoma mambo mengi yanakupita. So tusome, vitu vipo kila mahala kwenye mitandao na nini. Tusome, vitatusaidia kupush na kupeleka injili ya Yesu Kristo mbele na mbele zaidi kuliko ambavyo tutakuwa tunasubiri yatokea kutokea tuanze kucomplain.
Weka comment yako hapo chini tuambie, unadhani nini kifanyike ili hii changamoto ya waimbaji wa Injili kuwa wanaingia kwenye matatizo ya kuibiwa hati miliki za nyimbo zao? Nini kifanyike ili kuwasaidia? Weka comment yako hapo chini tuambie. Hii ni Chomoza Digital, The Flash. Mimi naitwa Evans Kazi, nilikuwa na
Naitwa Glauben Clement.
bye until next time. Hakikisha una subscribe, turn on notification, share kwa ndugu jamaa, rafiki, waambie kwamba hii ndio link ambayo inaweza kukusaidia wewe kupata yale madini ambayo yanazungumzwa kupitia The Flash. Bye.
Bye bye.